CCM Kirumba, mchezo umetamatika. Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club. Mnyama mkali wa mwituni ameendelea kuunguruma kunako kanda ya Ziwa, lakini malalamiko bado yameendelea kuwa juu ya marefali, juu ya marefa ambao wanaamua michezo hii. Alhabib, tuanze na lipi, ushindi ama refa?
Tuanze na marefali.
Aya, tuondoke na hilo kwanza.
Tuondoke na hilo kwanza. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha siku ya leo kuiona tena, na pia tunaiona tunakwenda kulala tena. Yeye ndo kila kitu kwetu. Yamekuwa ni matukio makubwa, hususani marefali wanaochezesha mechi au ligi ya NBC ligi, lakini Simba anapokuwa anacheza kwenye mechi zake, marefali wanaopangwa kuchezesha mechi hiyo wamekuwa si waungwana mbele ya Simba, wamekuwa na vitendo vya kimpira ambavyo si vikiungwana, hususani refari anayetambulika kwa jina la Kayoko amekuwa kwetu sisi wana Simba asitendee haki uwanjani. Tuanze zaidi ya mechi kama tatu ama nne tano zilizopita, lakini mechi ya juzi ya Simba Azam CCM Kirumba ameenda kutunyonga. Tulikuwa kwenye mbio za ubingwa, lakini ametunyima pointi zetu tatu. Imefanyika faul kabisa, mtu akaacha mpira akaenda kumpiga mtu shuti la up, lakini refari Kayoko akapeta, na imekuwa ni sehemu ya matukio yake hasa anapochezesha na Simba. Sisi wana Simba kindakindaki tumelaani kitendo hiki na tunaendelea kulaani kitendo hiki. Kila refari anayejua kwamba amepangwa kuchezesha mechi ya Simba atekeleze sheria za mpira zilivyo, lakini tofauti na hapo sisi tutashindwa kwenda naye sawa.
Sasa leo pia kipindi mechi inaendelea mlikuwa mnalaumu refa, mnaimba refa. Leo Donesi Alukia amekosea wapi?
Kuna baadhi ya matukio zimefanyika faulo, imefanyika faulo kwa Hussein Zimbwe akapeta, ikafanyika faulo kwa Saido akapeta. Kwa hiyo yale matokeo bado yanaendelea mbele ya Simba, lakini sisi tumesema utakapoona refari umechezesha mechi ya Simba ukafanya matukio ambayo sio sahihi, sisi tukishindwa ukutafuta uwanjani tutakutafuta hata mtaani, kwa sababu
Alhabibi, hivyo vitisho sasa. Sasa marefa Alhabibi unawatishia nini?
si hatuwatishii. TFF, bodi ya ligi, waende waongee na marefali, wasimamie kanuni za mpira na sheria za mpira, kwa sababu timu imefanya uwekezaji mkubwa. Unasimamia sheria za mpira na mpira una maumivu ambayo ni makubwa. Wewe unapoenda ukashindwa kusimamia sheria za mpira, sisi mashabiki ambao tunashabikia hizi timu, sisi tunakuwa na maumivu ambayo ni makubwa. Hatuwezi tukavumilia yale maumivu na hatuwezi tukabaki nayo moyoni mwetu, lazima tuyaseme hadharani na bila kuambiwa. Hawa marefali na bodi ya ligi na TFF hawawezi kukoma. Itafika sehemu tutaenda mbali kama tunavyoona kwa wenzetu. Umechezesha vibaya uwanjani, sisi tunakungoja nje ama tunakungoja mtaani. Ndivyo inavyotakiwa iwe kwetu si wana Simba, kwa sababu si mara ya kwanza Kayoko si kutufanyia hivyo, lakini ya juzi ya Simba Azam CCM Kirumba imewaumiza wengi mno, kwa sababu sisi tumo kwenye mbio za ubingwa, unatunyima penalty halali, unategemea sisi itakuwaje?
Alhabib, wanasema waungwana huwa wakumbuki fadhila. Nyie hamjawahi kubebwa na marefari
Sidhani kama Simba inabebwa.
hata siku moja?
Hicho kitu hakipo. Sisi naamini kwenye kucheza mpira.
Nikukumbushe baadhi ya matukio ambayo refa aliona vibaya ikawapa faida kwenu.
Na ukinikumbusha matukio kwamba refari akaona vibaya, na hayo matukio ndo inabidi wao wayaone, wasimamie sheria na wewe wawe makini uwanjani. Ndio tunachokitaka.
Kwa hiyo katika hili alaumiwe nani? Alaumiwe TFF au alaumiwe waamuzi person?
Waamuzi. Waamuzi ndo walaumiwe, kwa sababu waamuzi ndo wamepewa mechi maalum. Nendo kachezeshe mechi ya Simba baina na Geita Gold, kasimamie sheria za mpira zote 17. Usipunje hata punje. Sasa unapotokea timu moja umeifanyia hujuma, maana ile ya juzi ni hujuma, kukosa pointi 2 kwetu sisi wana Simba ni hujuma kubwa, na ukaona kabisa faulu imetokea, unaiona kwa jicho lako, alafu ukapeta, unataka nini sisi wana Simba tupate na pressure? Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunawaomba kwanza TFF na bodi ya ligi wakae na waamuzi wao vizuri, waelekeze walichokisomea kuendesha mpira ndio hicho hicho wakitumie uwanjani.
Turudi leo kwenye mchezo CCM Kirumba, namna ambavyo mmeprocess mpira, namna ambavyo mmekuwa mnapata magoli ya jioni, ndo Simba hii imeshatosha au CCM Kirumba nao umechezewa kama mlivyokuwa mnasema umechezewa uwanja wa Azam Complex?
Mpira unachezwa dakika 90, mpira una matokeo matatu, lakini nipende kuongelea mechi ya leo jinsi kwa ufahamu wangu mdogo ninavyojua mpira nilivyoishuhudia dakika 90. Kikosi cha kwanza kilichoanza kina zaidi ya wachezaji 6 ambao hakuanza mechi ya Azamu na Simba. Kwa nini? Kocha bado anaendelea kutafuta kikosi chake ambacho yeye atakuwa anakitumia kwenye NBC League na Champion Cup Africa. Geita Gold waliingia uwanjani kwa mpango wao wapate sare, lakini sisi tuliingia uwanjani kwa mpango wa kupata pointi 3. Kwa wao walijiandaa kwa mfumo huo. Nyuma walikuwa wanabaki watu 4, mbele akabakiza mtu mmoja. Kwa hiyo mpira ukija nyuma unarudi, lakini kocha Benchika akakaa chini akaona, akafanya sabu ya kwanza, akatoka Mzamiru akaingia Saido. Si tukaendelea kufanya mashambulizi, hatimaye tumeenda tumepata goli. Wanasimba wawe na utulivu, hiki kitu wanasimba wote wakielewe. Dirisha dogo Simba imefanya usajili mkubwa mno. Maanake wachezaji walioingia kwenye kikosi cha Simba bado hawajawa na muunganiko mzuri. Na benchi la ufundi likiongozwa na Benchika, unaona ni jinsi gani hawa watu watatu wameweza kuibadilisha Simba kwa muda mchache. Hakika wapewe pongezi kubwa sana. Simba tulikuwa kwenye hali mbaya. Mashabiki wa Simba wastarajie kile ambacho wanakihitaji kwa haraka haraka, wawe watulivu, wawe wavumilivu. Simba inakwenda kuwa ya moto chini ya kocha Benchika. Matokeo ya jioni ni kwa sababu kila mchezaji tunacheza kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, sio kitimu.
Kwa hiyo timu haijaunganika bado.
Yes, timu mimi nasema kwa maoni yangu mimi naona Simba yangu kabisa bado Simba ijawa na muunganiko ambao sisi tunaohitaji. Mashabiki wengi wao wanakuwa na pressure, wanahitaji Simba iwe na muunganiko mzuri kwa haraka. Hapana, mpira uko hivyo. Wachezaji wanaposajiliwa kuna muda ambao utapita ili wachezaji wawe na muunganiko ndio waweze kuwa na performance ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo natumai mimi benchi la ufundi la Simba wanaendelea kufanya kazi nzuri na wanaendelea kuongeza ubora ili siku ya siku kikosi cha Simba kiwe bora. Na usajili uliofanyika dirisha hii ndio usajili ambao unaendelea kufanya maajabu kama haya. Unaona Baba Kasali akaingia kambani, lakini ni bonge bonge la kiungo, anakaba mpaka jambazi. Yaani wewe kama una jambazi mtaani
Alipotea kwa Akaminko au hakupotea?
Hapana, sisi Azam juzi nilikwambia Azam wana muunganiko tayari kwa muda mrefu. Kwanza sisi tuwapongeze sana benchi la ufundi la Simba, ni wanafanya kazi moja ngumu na wanafanya kazi moja kubwa sana, lakini unaweza ukaiona ni kazi nyepesi sana, lakini ni kazi moja ngumu kwenda kuiunganisha Simba ambao imefanya usajili ambao ni mkubwa, ambao ni maingizo mapya ndani ya kikosi cha Simba, na bado sisi wana Simba tunahitaji Simba ifanye vizuri kwa wakati huo huo. Ni maingizo mapya, lakini bado tunahitaji sisi wana Simba, Simba ifanye vizuri. Kama yani Tanzania labda wachezaji washazoeana kwa muda mrefu, hapana, haiko hivyo. Kwa benchi la ufundi la Simba linafanya maboresho ambayo ni makubwa. Azamu waliingia na mchongo wa kwenda kutuua na kama kutufunga juzi Azam, hakuna siku ambayo wataenda kutufunga kwa sababu wameshindwa kutufunga katika kipindi ambacho Simba bado tunajitafuta. Sasa tutufunga lini? Raundi ya pili hii mpaka inaenda kwanza Simba ashajitafuta, unaona. Lakini Watanzania wajue, wana Simba wajue, kila unapoenda, yani timu ya Simba inapoenda kucheza na timu yoyote wanakamiwa. Yaani timu yoyote tunakutana Simba tunakwenda kuwakamia. Lakini Simba hatuko hivyo. Sisi tunacheza mpira kwa kutafuta matokeo. Na nimejaribu kuangalia kitendo kimoja benchi la ufundi baada ya kuwa tumepata goli la kwanza, umeona benchi la ufundi na wachezaji wanauhitaji mchezo. Nawaambia tulizana, tulizana. Maana yake tunautaka ubingwa na kuna ushirikiano mkubwa baina ya benchi la ufundi na wachezaji.
Basi Alhabibi, shukran.
Nashukuru.